Mikono yako juu, sema: Baba, kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, siku ya leo ikiwa siku ya pili ya kupigana vita, sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, sema sitakuwa mawindo ya adui. Sema kwa jina la Yesu, sema mimi na uzao wangu, sema sitakuwa mawindo ya adui kwa jina la Yesu. Nataka uingie maombi, tangaza kwa jina la Yesu. Mchana wa leo ninapoingia katika uwanja wa vita, sitakuwa mawindo, sitakuwa mawindo, sitakuwa chakula cha adui katika jina la Yesu. Hawataninasa katika mitego yao, sitaingia katika jina la Yesu. Mitego zao zivunjike, mitego zao ziharibike. Hatutakuwa mawindo siku hii ya leo na mwezi huu na mwaka huu na miaka zijazo, hatutakuwa mawindo katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Tupatie Jeremiah, Jeremiah, Jeremiah mgapi? Jeremiah 30 mstari wa 16 na 17. Jeremiah. Jeremiah, yeah, we shall not be a prey upon you. I will make you a prey. Tupe Jeremiah chapter 30 verse 16. Amen. Tupatie Kiswahili tafadhali. Verse 16 and 17. Tusome sisi wote. Basi watu wote na adui zako wote watakwenda kufungwa. Leo tunawafunga maadui makamba, tunawafunga kama bweha wakati wa Solomoni. Tunawafunga wote adui zako. Tuko wapi? Basi watu wote walio wakulao wataliwa, na adui zako wote wakwendao watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Ya makataya. Endelea verse 17. Maana nitawarudishia afya, nami nitakuponya majeraha yako, asema Bwana, kwa sababu nimekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Zayuni, mji ambao hakuna mtu autakae. Tupatie wapi? Tupatie kitabu ya Isaia 42:22. Tutawashika mateka waliokufanya mateka, tutawashika mateka kwa jina la Yesu. Waliofunga maisha ya watu, wanayetesa roho za watu, tunawatesa leo kwa jina la Bwana. Praise the name of the Lord. Tusome wote. Lakini watu hawa na kutekwa wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, lakini hapana aokoae. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Unaona hili kitendo kilitendeka juzi kwa watoto wa shule. Hiyo si wanadamu, ni maroho. Watu wametekwa mateka na shetani. Maana hakuna mtu wa kawaida, mwanadamu aliye na sense zile zote Mungu amempatia anaweza fanya kitendo kama hiyo. Lakini shetani akiteka watu mateka, akikutumia, akikupata mawazo akutumikishe, unaweza fanya mambo ambayo si ya kiwanadamu. Praise the name of the Lord. Lakini tuko hapa tuseme hao waliotekwa mateka ni wakati wao tuwafungue. Sisi ndio tutawafungua. Praise the name of the Lord.
Wote ambaye wanatumikishwa na shetani, wote ambaye wamewindwa, wamekuwa mawindo ya adui, wamekuwa mawindo mikononi mwa adui, sisi ndio tunaenda kusema lazima wakati wao wa mawazo yao irudishwe, maana hao ni watu ambaye wamechukuliwa mawazo. Hauwazi kama mwanadamu, hauoni, unafurahia mwanadamu mwenzako akiteseka. Imagine, niliona hiyo video nikaambia Jehova, have mercy, have mercy. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tuko hapa tuwarudishe, tuwatoe katika umateka ambaye shetani amewateka. Tutangaze mawazo yao irudishwe. Wale ambayo akili zao zimechukuliwa na wanatumikishwa na huyo muovu, tuko hapa tuseme wakati wao wa kurudishwa ni sasa. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Ya kwamba wamechukuliwa mateka na hakuna wa kusema rudisha. Tuko hapa tuseme ya kwamba chochote adui aliiba arudishe katika jina la Yesu. Ile mawazo ya utu ambayo imechukuliwa na shetani, ambayo imenyakuliwa na shetani, tunatangaza irudishwe. Tunatangaza wote ambayo wamefungwa, mawazo yao imefungwa, akili zao zimefungwa, ni wakati wao wafunguliwe katika jina la Yesu. Na tunafunga huyo adui ambaye anafunga mioyo ya watu na kufunga roho za watu katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Are you ready to pray now? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uingie vita ya kwamba utangaze hata kwenyu nyumbani kuna watu wametekwa mateka, wengine wanatumikishwa kwa pombe, wengine wanatumikishwa kwa mambo isiyofaa, madawa za kulevya. Watu wengi wanatumikishwa, vijana wadogo wanatumikishwa, watoto ambaye destiny zao ni kubwa wanatumikishwa na adui. Ni wakati wetu kama kanisa tuanze kutangaza urejesho juu ya watu wetu, urejesho juu ya vijana wetu, urejesho juu ya uzao wa tumbo yetu, maana hatutaangalia adui akiiba watoto na tukiwa tumekaa. Lazima tutangaze mawazo yao irudishwe, akili zao zirudishwe katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, tangaza kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Tuna jina kubwa ambalo linaweza. Tangaza sasa chochote adui aliiba, mawazo iliyoibiwa, wanadamu walioibiwa, wanatumikishwa na adui. Tunatangaza asubuhi ya leo waweze kurejeshwa katika jina la Yesu. Tunawafungua wote wanayetumikishwa, wote wanayeteswa, wote wanayetumiwa na adui. Asubuhi ya leo tunatangaza warudishwe, mawazo yao irudishwe, akili zao zirudishwe, miili yao irudishwe. Chochote ambacho adui aliiba na kuwatumikisha na kuwafanya watu bure, asubuhi ya leo tunatangaza warudishwe, tunatangaza warudishwe, ndugu zetu warudishwe, watoto wetu warudishwe, uzao wetu urudishwe katika jina la Yesu. Wote ambayo wamewindwa, mawazo yao imechukuliwa, O rabakataya, asubuhi ya leo tunatangaza wafunguliwe kila kifungo ambaye adui wameweka, kila magereza ambayo wamewekwa, kila jela ambayo wamewekwa. Asubuhi ya leo tunawafungua, tunawafungua kila vifungo wamefungwa. Asubuhi ya leo tunakata kila minyororo, tunakata kila minyororo. We break every chain, we break every chain in the name of Jesus upon the lives of our people. We break every chain in the mighty name of Jesus. Tunawaweka huru, tunatangaza wako uhuru, tunatangaza wafunguliwe, tunatangaza wafunguliwe asubuhi ya leo. Yeyote ambaye amefungwa katika anasa ya dunia, tunatangaza wafunguliwe, tunatangaza wawekwe huru katika jina la Yesu. Rekabayataya mazia razola bayataya rekapayatayada razeria bazaya rakota payada zeliba kataya zeleketeriaba zaloa.
Zabayata, reketa payata, entamazeria, razoparataya, wawekwe huru sasa, mawazo yao ifunguliwe, akili zao zifunguliwe, maisha yao ifunguliwe katika jina la Yesu. Rakapayata, rezamayata, razola bayate, leketarabagada, razola bayata. Tunawafungua wote waliowindwa, tunawafungua wote walionyamazishwa, wote wanaofinyiliwa na mambo isiyofaa. Asubuhi ya leo tunatangaza wafunguliwe, tunatangaza wawekwe huru kwa damu ya Yesu, waweze kuwekwa huru kwa uwezo wa Bwana, waweze kuwekwa huru katika jina la Yesu. We declare their liberty, we declare their freedom in the name of Jesus. We declare their freedom this morning in the name of Jesus. Wote ambao wamewindwa, wote ambao wametekwa, asubuhi ya leo warejeshe Bwana, warejeshe Bwana, warejeshe Bwana, warejeshe mawazo, warejeshe akili ya wanadamu katika jina la Yesu. Korabaganda bazaya, razela bayata, razelia baganda, zekaparataya, rezela bayate, razeria baganda. Wote ambaye miaka yao imetamaniwa kukatwa asubuhi ya leo, wote ambaye wamepangiwa kumalizwa asubuhi ya leo, tunawafungua, tunawafungua, tunawafungua wote ambaye destiny zao zimewekwa mafichoni asubuhi ya leo, tunawafungua asubuhi ya leo, tunawafungua, tunawafungua, tunawaweka huru kwa damu ya Yesu, tunawafungua kwa uwezo wa Bwana, tunawafungua, tunawaweka huru katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo wafunguliwe, asubuhi ya leo wafunguliwe kwa uwezo wa Bwana na kwa mkono wa Bwana wafunguliwe. Karabaganda bazaya, rezabalabakataya, razolia bayataya, razelabakataya, rekataya daba, zaleba zeriata, rakota parataya, mazela bayata, rekatalabagada, razera bayata, rateria bagande, mazeria babosha, razola bayata, rekataya daba, zamayatereba, lakota bagada, maroza tayadaba, lekatayadabazaya. Wote ambaye wameibiwa na huyo mwizi adui shetani ambaye kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu, asubuhi ya leo twatangaza warejeshwe, twatangaza warejeshwe, mawazo yao irejeshwe. Tunawarejesha sasa, tunawarejesha sasa kutokana na kila mipango ya adui. Twatangaza warejeshwe kwa uwezo wa Bwana, twatangaza warejeshwe. Rakabagandaba, erabazerabaya, razeriabazia, marosha tayada, reketa parataya, marezi arabayata, rekata pakataya, rezi arabayata, razoya bayate. Inua mikono yako juu, sema: Baba, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, asubuhi ya leo wote waliofungwa tunawafungua. Tangaza, tunawafungua. Kata kila minyororo, wafungulishe wote vijana waliofungwa. Tunakata kila minyororo, minyororo ya madawa ya kulevya tunakata asubuhi ya leo. Minyororo machafu ya ulevi tunakata, minyororo ya usherati tunakata. Kata kila minyororo, kata kila kamba ambayo adui anatumia kufunga maisha ya watoto wetu, Kufunga vijana wadogo, kufunga wazee na wamama. Kata kila kamba, kata kila minyororo. Twatangaza leo kila kamba zivunjike, kila minyororo ikatike katika jina la Yesu. Tunakata kila minyororo, kamba zote zivunjike, kamba zote zikatike, na watu wa Mungu wawe huru katika jina la Yesu. Tunawaweka huru asubuhi ya leo, tunawafungua asubuhi ya leo, tunawaachilia katika jina la Yesu. Wote walionaswa, wote wanayetumikishwa na kazi za muovu, asubuhi ya leo tunawafungua, asubuhi ya leo tunawaweka huru kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Rekamaya zaleza labaya zalekapaya razola bayeta reketa palataya mazeria babosha rekatapakata razela bayata rekatoria bazia. In the mighty name of Jesus. Baba, tunasema ni asante. Pokea sifa na hata heshima. Asante maana umepigana hiyo vita. Tunakuabudu na tunakusifu. Inua mikono yako juu. Nataka umshukuru Bwana, mwambie Bwana ni asante. Pokea sifa kwa sababu umetutendea. Asante maana umepigana vita. Asante maana watu waliofungwa umewafungua. Asante kwa urejesho wa ajabu Bwana ambao umerejesha. Umerejesha mioyo ya wengi, umerejesha mawazo ya wengi, umerejesha mioyo ya wengi. Tunasema ni asante asubuhi ya leo. Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Pokea sifa uliye hai. Jina lako liabudiwe Bwana wa mabwana, kwa yale umetenda na yale utatenda. Mioyo yetu inakuabudu na kukusifu. Mioyo yetu inakutukuza Bwana. Tunasema ni asante asubuhi ya leo, maana umepigana vita zetu. Jina lako lipewe sifa na litukuzwe. Inua mikono yako juu. Nataka mwambie Bwana mchana wa leo, Bwana uniongoze, nielekeze kwa mahali pale panapo sawa, nielekeze kwa njia zako Bwana, katika jina la Yesu. Lolote nifanyalo siku ya leo liwe la kuleta sifa na utukufu kwako, katika jina la Yesu Kristo. O rabaganda bazakataya rabagadaya razola mayanda babozaya rekataya mazelia baganda razola bayeta mazakata razoka parataya dabazia razoka mayandele bozia taya lakota zakataya na mazeria liloza rabaganda bazakata lakota rabagadia rabasheria baraze katala mazeria lekatosa parataya daba eleketeria mazia rabasha rakoteria mazekataya erekatori bagadia zaya lazela mayenderebosha lakota rabaganda bazaya lezeria bazia rabakata rekateria mazia taya lazora babosha kataya. Tunakuabudu Bwana asubuhi ya leo, hata tunapoenda mahali petu pa kazi, twatangaza uwepo wako na nguvu zako zitatufunika Bwana. Uwe ngao na kingao katika maisha yetu. Hakuna mshale wa mabaya, hakuna mshale wa uovu utakayetulenga, utakayetupata kwa jina la Yesu. Twainua neema ya damu ya Yesu juu ya kila mmoja wetu. Tangaza damu ya Yesu kila mahali utakuwa siku ya leo, hata kama unatembea na miguu, hata kama utakuwa kwa gari, tangaza damu ya Yesu, damu ya Yesu katika taifa la Kenya, damu ya Yesu katika maisha ya viongozi wetu. Viongozi wetu hawatawindwa, viongozi wetu hawatapatikana. Tunakatana na mikosi ya kila aina, tunakatana na mipango ya adui ya kila aina kinyume na taifa la Kenya katika jina la Yesu. Twainua neema ya damu ya Yesu, twainua madhabahu ya damu ya Yesu ikanyamazishe kila madhabahu zote zinaedai damu. Mwezi huu wa 6, wa 7 na wa 8, twainua madhabahu ya damu ya Yesu, twainua neema ya damu ya Yesu, twainua uwezo wa damu ya Yesu juu ya jamii zetu, juu ya mashule yetu. Twainua damu ya Yesu, twainua damu ya Yesu, twainua damu ya Yesu, twainua damu ya Yesu, tunainua damu ya Yesu.
Yesu, tunanyamazisha kila madhabahu inayejiinua kinyume na makusudi ya Bwana, tunainyamazisha asubuhi ya leo, na tunatangaza uwezo wa mbingu, tunatangaza ukuu wa Bwana uonekane katika nchi yetu, uonekane katika kila jamii, katika jina la Yesu. Bwana tamalaki, maana una nguvu na hata una uweza. Pokea sifa na hata heshima katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa mwana wa Mungu, maana unaweza yote, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina, amina.